Sasa kamati imeona na nyinyi ni mashahidi, wanaona kabisa kwamba kazi inaendelea kufanyika na sisi tutahakikisha tunalifanya hilo. Sasa niseme mengine ya msingi ya muhimu. La kwanza, kituo hiki kama walivyosema wenzangu, kazi yake kubwa ni kupokea umeme utakaozalishwa kule kwenye mradi wetu wa Mwalimu Nyerere megawati 2115. Na nia yetu kubwa ni kuhakikisha kituo hiki kinakamilika ujenzi kwa maana ya njia ya kusafirisha na kituo chenyewe cha kupoza kabla mradi wa Mwalimu Nyerere haujakamilika. Na hilo kwa miundombinu, kwa jitihada, kwa usimamizi tulioweka, na mpaka sasa tunaamini tutafanikiwa. Kwa sababu hapa ambapo ndio patachelewa chelewa kidogo kukamilika, kwa sababu saizi pamefika karibia asilimia 55 kwenye ujenzi wa kituo, tunatarajia kufika mwezi wa 7 kila kitu kitakuwa tayari.
Kama mnavyofahamu, kipindi hiki ni kipindi ambacho kimetengwa maalum na Bunge kwenda kufanya kazi ya kufanya ukaguzi wa miradi ambayo ilitengewa fedha kwenye mwaka wa fedha huu tunaomalizia. Sasa pamoja na kuwepo miradi mingi, tuliona ni vizuri tukatembelea mradi huu ambao una umuhimu mkubwa sana kwenye maendeleo ya sekta ya nishati. Kama mnavyofahamu, nchi imefanya uwekezaji mkubwa sana wa kituo cha kuzalisha umeme kule kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa umeme ule utakapozalishwa utaletwa kwenye kituo hiki. Kituo hiki ndio kitakachofanya kazi ya kuupokea umeme ule na kuingiza kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo ni kituo ambacho ni muhimu sana ujengaji wake na kukamilika kwake kuende sambamba na ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
Mradi huu ni mradi wa kitaifa ambao lengo lake ni kupokea umeme ambao unazalishwa kwenye bwawa la Julius Nyerere, umeme wenye kiwango cha megawati 2115, ambao mradi huu umegawanyika kwa awamu mbalimbali ambazo ni awamu tatu. Lakini kutokana na umuhimu wa kituo hiki, basi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikasema sasa iwekeze fedha kwenye kituo hiki kwanza, kwa sababu kituo hiki ndio habu, kituo hiki ndio sehemu ambayo senta ya kupokelea ule umeme na kusafirisha kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo basi ule umeme ambao utazalishwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere utafika kwetu hapa kwa kutumia laini mbili, ambapo hizo laini hizi mbili zikifika, tutatumia mitambo yetu kuhakikisha kwamba ile quality au ubora wa ule umeme unaozalishwa kule tunauweka kwenye kiwango sawa kwa kutumia mitambo yetu miwili ambayo kwa Kiingereza tunaitwa reactor au kipoza msongo wa usafirishaji umeme. Kwa umeme wetu tukiupokea baada ya kutengeneza kwenye mazingira mazuri tukapata ile 400 kV, umeme huu utakuja kwenye mitambo yetu ambayo ndo tunajenga kwa sasa. Tukishakuja kwenye mitambo yetu, umeme huu utakuja kwenye mashine umba zetu ambazo zipo hapa. Tuna takriban mashine 4. Kwa kifupi mashine hizi ni tunaziita transformer kwa lugha ya kawaida. Kwa hiyo basi huu umeme sisi tutaupoza. Tukiupoza kwenye 400 ambayo tulikuwa tunasafirishia, tutaushusha kwenye 220. Kwa nini tumeushusha kwenye 220? Ni kwa sababu miundombinu yetu ambayo ipo kwa sasa kwenye nchi yetu, kwenye gridi yetu ya taifa ina 220, na hizo line ambazo zina 220 ambazo tutazilink au tutaziunga na kituo hiki zinapita kaskazini mwa kituo chetu cha Chalinze. Baada ya kupoza, tutakata zile line, tutaunganisha nazo zile line mbili. Tukishaziunga, manake sasa hivyo ndo tutasema Julius Nyerere bwawa limeungana na gridi ya taifa kwa kutumia hizo line, kwa kutumia kituo hiki. Kwa kituo hiki kina act kama sasa hiki kituo ni kiunganishi cha mifumo ambayo ipo na mifumo mpya ya Julius Nyerere.